Ukiwa na agano na Mungu ya kwamba kumbe kwenye utumishi kufanya interview
If you that is doing, even they will give you the job without doing. Lord is preparing for you.
watakufungulia mlango kile ambacho anatumia kukutesa. Hatuwezi kaa na mchao amekataa kuokoka, haiwezekani Bwana. Natangaza kwa ploti ya kwenu, neema unayoitumikia ikutumikie kwa ploti.
Ikiwa ni mwaka wa mavuno, na sisi kama wakulima wa mbinguni ambao tunatarajia kuvuna, lazima tujipange ni namna gani tutaweza kuvuna ndani ya mwaka wa mavuno, ambayo inasema hicho kitabu cha Zaburi 126 mstari wa 5 inatuambia wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Kwa hivyo ni wazi kabisa ya kwamba huu mwaka lazima tuvune. Sema lazima nivune. Na nataka kuongea mbinu tatu ama njia tatu za kuleta mavuno. Njia tatu ama mbinu tatu. Mbinu tatu za kuleta mavuno. Mbinu tatu za kuleta mavuno ndani ya mwaka wa mavuno. Number 1, ili uweze kuvuna mwaka huu kwa chochote ambacho umepanda last year, umkumbushe Mungu. Kitabu cha Isaia 43 mstari wake ule wa 26. Isaia 43:26 inasema hivi: unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Ili upate mavuno mwaka huu wa mavuno, lazima ujue kumkumbusha Mungu. Yaani hatumkumbushi Mungu kwa sababu amesahau. Tunamkumbusha Mungu kwa sababu ya kuonyesha kwamba tunajitambua, tunajijua na tunakumbuka nini Mungu ametuahidi. Anasema unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako yote upate kupewa haki yako. Bwana anasema eleza. Wakati mkulima anaenda kwa duka, lazima ajielezee anataka mbegu ya aina gani kwenye msimu wa kupanda na kwenye msimu wa kunyunyizia dawa. Maana kilimo si cha mimea peke yake. Kuna kilimo cha maua, kuna kilimo cha ufugaji. Vile mkulima wa nafaka huenda shambani kulima, ndivyo mkulima mfugaji huenda malishoni kupeleka mifugo kulishwa. Na vile mkulima wa nafaka huenda dukani kutafuta dawa kunyunyizia mimea, ndivyo mkulima pia wa mifugo hutafuta dawa kunyunyizia mifugo kwa sababu ya wadudu kama vile kupe na chawa, kwa sababu mwanadamu ako na chawa, wanyama wako na chawa. Sema amina. Bwana amesema nikumbushe. Mungu amesema tumkumbushe na ueleze. Anasema nikumbushe na unieleze. Eleza mambo yako yote upate kupewa haki yako. Sema amina. Amesema nikumbushe na tuhojiane. Bwana anasema umkumbushe. Eleza mambo yako. Anaposema eleza mambo yako, hii ni wazi kabisa ya kwamba kila mtu ana mbegu amepanda, kila mtu ana shamba lake. Sema amina. Yaani ina maana kila mtu anahitaji tofauti. Hatufanani mahitaji, hatufanani matatizo tulionayo. Kila mtu ana tatizo la tofauti.
Ndio maana Bwana anasema eleza mambo yako yote, usiache chochote, eleza yote upewe haki yako. Kumbusha Mungu. Huwezi mkumbusha Mungu basi kama hauna cha kumkumbusha. Narudia tena, huwezi mkumbusha kama huna, lakini kama uko na kitu ambacho umeombea tangu mwaka jana, ambacho umefanya mwaka jana, una sababu ya kumkumbusha Bwana. Sema amina. Eleza mambo yako upate haki yako. Huu mwaka ambao ni mwaka wa mavuno, chochote umepanda mwaka jana, Mungu anasema mfundishe, mkumbushe. Anasema nikumbushe. Na ueleze. Unapomkumbusha tena elezea. Naomba ya kwamba katika jina la Bwana majeshi, chochote utatamka mbele za Mungu, Mungu akupatie majibu katika damu ya mwana kondoo. Sema amina. Yaani kumbe ni wazi, ikiwa ni ibada ya meza ya Bwana, nafahamu ungependa nifundishe kuhusu damu ya Yesu, lakini tunafahamu ya kwamba tumeokolewa kwa damu ya Yesu Kristo na tunapona kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hivyo kama damu ya Bwana Yesu inaponya, nina sababu ya kumkumbusha Mungu ya kwamba Mungu, bado sijapona. Nina sababu ya kumkumbusha Mungu ya kwamba bado kuna watu kwa familia hawajaokoka. Nina sababu ya kumkumbusha Mungu ya kwamba Bwana, kumbuka biashara yangu ina shida, maana maandiko yanasema kwa mapigo yake tumepata kupona. Alifanyika maskini tu wa matajiri. Sema amina. Bible inasema wanaosaidia maskini wamemkopesha Mungu. Yaani ukisaidia maskini umekopesha Mungu wa mbinguni. Ukisaidia maskini umekopesha Mungu. Ni watu wangapi umesaidia mwaka jana? Ni watu wangapi umesaidia mwaka ukianza? Ni watu wangapi umesaidia miaka imepita? Watu wangapi umelia na wao wakati wanalia? Ni watu wangapi umesimama nao wakiwa kwa matatizo? Ni watu wangapi umesimama nao wakiwa kwenye shida? Msichana hujaolewa, mkumbushe Mungu. Mungu, kumbuka vile nimesimamia harusi za wengine. Mungu, kumbuka vile nimeenda michango ya watu. Mungu, kumbuka vile wazazi wangu wameenda harusi za watoto wengine, wameenda vikao vya mahali kwingine, hata kwangu naomba itendeke. Mkumbushe Bwana, ambia mtu mkumbushe Bwana. Wapendwa, kama watu wanakumbushwa wakiwa na madeni, mara ngapi mmefanya biashara na mtu na anakuambia tafadhali unikumbushe kwa kunitumia ujumbe ama unipigie simu? Mara ngapi umepewa kazi na mtu umfanyie, kabla hujaanza ile kazi huyu bwana anasafiri ama njia za pesa zinakuwa vile zimekuwa, anasimamisha kwanza, alafu baadaye unasikia anasema tafadhali siko, najua umeona nimenyamaza sana, siko kwa sababu ya ABC, lakini naomba unikumbushe. Unapomkumbusha ili kazi mliokubaliana ifanyike. Amekuahidi kazi lakini amesafiri. Amekuahidi kazi lakini kuna sababu na hataki kudisappoint ufanye kazi ukose kulipwa. Sema amina. Anakuambia tafadhali unikumbushe, maana anajua ya kwamba hiyo kazi ndiyo inakupatia riziki, hiyo kazi ndiyo inakupatia mkate wa siku. Hataki kuvunja heshima yako na yake. Bwana asifiwe. Maana maandiko yanasema ya kwamba walio matajiri wasinyanyase watu kwa sababu ya mali. Walio matajiri waheshimu watu ambao ni maskini, wasidhulumu maskini. Kwa hivyo kuna matajiri wenye ufahamu, akikupatia kazi anakuambia unikumbushe. Huu mwaka nataka kumkumbushe Mungu nini umetabiriwa last year, Nini umeombewa? Ni ndoto gani uliota na hata ukaifungia na hata ukaitolea sadaka? Ndoto gani uliota? Kumbushe Bwana. Yawezekana hukuandika chini, lakini unaikumbuka. Wewe mwenyewe binafsi unaikumbuka. Mara ngapi tumelala tukaota, tukiamka asubuhi tunajilaumu ya kwamba nimesahau, niliota ndoto nzuri lakini nimesahau. Unajuta, mbona unajaribu kuvuta mawazo kumbuke lakini haikuji. Unajaribu kuvuta mawazo lakini haikuji. Na hata kama ni mbaya, usipokumbuka utaomba namna gani? Lakini ukikumbuka inakupatia uwezo wa kuiombea ama kuikataa ama kuikubali. Naomba huu mwaka ukiwa mbichi, hii Januari, hebu mkumbushe Bwana. Mkumbushe Mungu. Nataka kumkumbusha Bwana maono yale uliandika last year mwaka ukianza au kutimiza hata kidogo. Naomba ukumbushe Bwana, kuna watu ambao walisema nikifaulu naomba tu simama nami kwenye maombi, nikifaulu utaona kitu. Kuna watu ulisimama na wao kwa njia moja ama nyingine, walipofaulu tu wakasahau ama wakanyamaza. Ambie mtu mkumbushe Bwana. Sema amina. Anasema nikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako. Kwa hivyo ni makosa ukiwa kwa ibada, wakati watu wanaomba unasikiliza wengine. Wakati watu wanaomba unaangalia ni nani anapiga nduru. Wakati watu wanaomba unaangalia ni nani analia. Wakati watu wanaomba unaangalia ni nani huyo ambaye anatapika. Mungu anasema tuhojiane, na maana Mungu anashughulika na mahitaji ya mtu binafsi. Mtu binafsi, kikundi hapana. Katikati ya umati kulikuwa na watu wengi, lakini Bartimayo peke yake akasema, Yesu Bwana Mungu ni rehemu. Naomba kama ulienda ushago, kuna watu walisema vile amekuja tumemaliza. Nimekuja kukwambia mkumbushe Mungu ya kwamba Mungu, nilipoenda nyumbani sijui ni nani niliyemsalimia ametoka kwa mganga, sijui ni nani ambaye alitega dawa kwa mlango, sijui ni nani ambaye alimwaga maji ya kichai kwa barabara, ya kwamba nikirudi Nairobi nisiwe na pesa. Baba, nakukumbusha ni mwaka wa mavuno, ondoa kila visirani nimebeba kutoka nyumbani, kila madhabahu Bwana ondoa kwenye maisha yangu. Sema amina. Mwambie Bwana ondoa. Natangaza kama mtumishi wa Bwana ya kwamba yote leo ambaye atainua sauti yake mbele za Bwana ndani ya mwaka wa mavuno, natangaza mavuno katika maisha yako. Natangaza mavuno ndani yako. Mimi naongea na watu ambao wanataka kumuona Bwana. Sema haleluya. Naongea na mtu ambaye amechoka, Amechoka na mambo fulani. Kuna vitu amepitia last year hangependa kupitia tena. Kuna vitu alianza mwaka jana vikakwama na hangependa vikwame mwaka huu. Sema amina. Mkumbushe Bwana. Sema amina. Baadhi ya watu waliomkumbusha Bwana, tunamuona Daudi. Tunamuona Daudi mwana wa Yese akisema, Bwana nitayakumbuka matendo yako. Kitabu cha Zaburi 71 mstari wake ule wa 16. Zaburi 71 mstari wa 16. Zaburi 71:16. Msomaji wangu aliresign kazi ya kusoma, kwa hivyo tutamuombea neema imshukie tena. Inasema, nitakuja na mambo ya ajabu ya Bwana Mungu, nitakukumbusha wakati, nitakukumbusha, nitawakumbusha watu haki yako wewe peke yako. Hebu tusome dote.
Zaburi 71:16.
Naam.
Nitakuja na mambo ya ajabu ya Bwana Mungu, nitawakumbusha watu haki yako wewe peke yako.
Yes.
Mstari wa 17.
Huo tu 16 peke yake. Rudia tena.
Nitakuja na mambo ya ajabu ya Bwana Mungu, nitawakumbusha watu haki yako wewe peke yako.
Asante. Daudi anasema atakuja na mambo ya ajabu. Yaani atakuja na matendo ya Mungu, yale Mungu amefanya. Sema amina. Atakuja na ahadi za Bwana. Na anasema nitawakumbusha watu haki yako. Yeye tayari anasema akienda mbele za Bwana ataenda na matendo ya Mungu. Na akienda anaenda kuwakumbusha wengine wajue bado Mungu anafanya. Aliyemtendea anaweza kuwatendea. Naomba Mungu akufanye baraka kwa taifa la Kenya na mataifa mengine. Watu wamjue Bwana kupitia kwako. Natangaza ya kwamba kuna watu watamjua Mungu kupitia matendo yale ametenda kwako. Sema amina. Anasema nitawakumbusha watu matendo yako. Nitawakumbusha haki zako. Maana haki za Mungu ni matendo ya Mungu. Mtu wa Mungu, Mungu hajakuokoa by mistake. Haujavuka mwaka kwa bahati mbaya. Umevuka mwaka kwa sababu kuna vitu Mungu hajamalizana na wewe. Umevuka mwaka kwa sababu kuna mambo Mungu hajakamilisha kwenye maisha yako. Umevuka mwaka kwa sababu kuna mahali bado hujafika na Mungu anataka ufike. Sema amina. Umevuka mwaka kwa sababu kuna vitu bado Mungu wa mbinguni hajakuletea. Natangaza kama mtumishi wa Mungu wa majeshi aliye mbinguni ya kwamba leo utakapokunywa damu ya mwanakondoo na kula mwili wa Yesu, Mungu wa majeshi aliye mbinguni aondoe kila pando ambalo adui amepanda wakati umevuka mwaka. Aondoe kila pando limepandwa kwenye ndoto, aondoe kila pando limepandwa kwenye ndoto. Sema power. Sema amina. Wewe utamkumbusha Mungu nini? Daudi anasema nitakuja na mambo ya ajabu ya Bwana Mungu. Yaani hatakuja mikono mitupu. Kuna vitu atabeba, kuna mambo atabeba, kuna ushuhuda atabeba. Huyo ni nani nasema naye? Kuna Daudi kwa ibada ya leo. Kuna Daudi kwa ibada ya leo. Kabla mwezi wa 6 kuna vitu utakuwa umebeba. Kuna mambo utakuwa umebeba. Kuna mambo utakuwa umebeba. Kuna mambo utakuwa umebeba mpendwa. Kuna mambo utakuwa umebeba mteule. Sema haleluya. Kuna mambo utakuwa umebeba. Ni ombi langu ya kwamba umekuja ibada ukiwa hauna ushuhuda, utoke kwa ibada ukiwa na testimony. Hebu kanisa, naomba tuelewane tafadhali. Yaani ni wazi kabisa. Vile mtoto anatoka shuleni anakwambia mwalimu amesema uninunulie kitabu fulani, ama amesema ninunulie viatu, ama amesema hii uniform nisiende nayo shuleni tena, na hauna pesa. Alafu unamwambia mtoto, sawa mwanangu, nimesikia, kwa hivyo naomba kesho nikikuja unikumbushe, ama naenda town, nikifika town mwambie mama anikumbushe mimi nimetoka, ama nimesafiri lakini unikumbushe, ama nenda kesho ukirudi unikumbushe. Maana kwa nini? Kwa sababu anaamini ya kwamba hakuna mtu mwingine anaweza fanya kile anataka. Wapendwa, mtoto anaamini baba yake hata kama ni mfupi kiasi gani na we ni mrefu kiasi gani. Ishawaisikia mtoto mwingine anaambia mtu, ni mtu mzima, nitakusema kwa baba yangu atakuchapa. Kwa sababu anasema atakuchapa, vile anachapoga, anaamini baba yake atakuchapa vile anachapoga. Lakini watu wameokoka hawaamini Mungu.
Yaani mtu analinganisha Mungu na manabii, analinganisha Mungu na waombaji. Usilinganishe Mungu na manabii, hapana. Usilinganishe Mungu na watumishi, usilinganishe Mungu na apostoli, usilinganishe Mungu na pasta. Mungu halinganishwi na chochote. Sema amina. Mungu halinganishwi na chochote, mtu wa Mungu. Wanadamu wanarudi nyuma, lakini Mungu hajairudi nyuma. Sema amina. Naomba mchana wa leo, nataka kujiita kama mkutano. Ni nani aliyesema Mungu akinifanikisha nitakupatia pesa ya kuanza biashara? Ni nani aliyesema Mungu akinifanikisha nitafanya mpango utahama hiyo nyumba? Mungu akinifanikisha nitakusaidia kusomesha mtoto. Mungu akinifanikisha nitafanya kitu ambacho kitabadilisha maisha yako. Na akaenda akanyamaza. Anaweza nyamaza kwa mambo mawili. Aidha shetani hataki ufaulu. Anaweza nyamaza kwa sababu bado hajafaulu vizuri. Lakini tukimkumbusha Mungu ataleta majibu ya sawa. Sema amina. Naomba mchana wa leo, mambo uliolewa, mwambie Bwana, umesema kwa neno lako hakutakuwa na tasa katika Israeli. Mungu, nataka watoto. Tunamuona Hana aliyejua nguvu ya kumkumbusha Bwana, akasema Bwana, nataka mtoto na si wa kike, nataka wa kiume, ukinipatia nami nitakutolea. Hana alipomkumbusha Bwana, ilikuwa ni kazi ya Mungu. Vile mtoto atapatikana ilikuwa ni kazi ya Mungu, si kazi ya Hana tena. Sema amina. Ninanena mchana wa leo, hebu shika mtu mkono, mwambie kwa jina la Yesu, chochote ambacho utamkumbusha Bwana lazima atafanya katika jina la Yesu. Maana Mungu wa majeshi aliye, mwambie, maana Mungu wa mbinguni aliye hai si mwanadamu akasema uongo. Akiahidi lazima atatenda. Sema amina. Hebu tusomewe kitabu cha Isaia 62, Isaya 62 mstari wake ule wa 6 inasema, Isaya 62 mstari wake wa 6.
Isaya 62 mstari wa 6. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu. Hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya.
Asante. Sisi wenye kumkumbusha Bwana. Yaani Mungu ameweka walinzi. Kwa hivyo hii naiweka hivi, Mungu ameweka baraka zako za 2026, lakini amesema wale wenye kumkumbusha Bwana wasinyamaze. Wasinyamaze. Wale wenye kumkumbusha Bwana wasinyamaze. Nimeweka walinzi, anasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu. Hawatanyamaza mchana wala usiku. Yaani ni wazi kabisa ya kwamba Mungu akiamua kukubariki, haijalishi ni usiku, unaweza pokea simu ya kubadilisha maisha yako. Haijalishi ni mchana, unaweza pokea ujumbe wa kubadilisha historia yako. Amesema kuna walinzi tayari, kuna baraka tayari, kuna uponyaji tayari, kuna miujiza tayari, kuna watu na wainua tayari, lakini nasema wale wenye kunikumbusha msinyamaze. Naomba mtu mmoja apatikane kwa ibada. Hata kama sitapata watu 10, naomba 2026 Januari hii Mungu alete mabadiliko ndani ya mtu. Natangaza mabadiliko, natangaza mapinduzi, natangaza mapinduzi. Sema power. Hata kama nitakosa kanisani, naomba nisikose hapa kwa mtandao. Wacha niseme hivi, mtu wa Mungu unaweza kuwa kwa ibada na mtu aliye mbali nje ya kanisa akapokea baraka ukakosa baraka. Number 1 ni kuna kipindi kinafika watu wanazoea neema ya Mungu. Anajua vile apostle anaanzaga, anajua vile anamaliza. Kwa hivyo akifika mahali fulani anajua hapo anaelekea kumaliza.
Anajua vile waimbaji wanaanzaga, anajua vile wanamaliza. Na kuna shida wakati kama muamini inafika kiwango uizoee neema ya Mungu. Kuna vitu vitakupita hewani. Kuna vitu ambavyo utavionea kwa watu, lakini kwa mikono yako vitaonekana. Roho ya mazoea ni mbaya. Roho ya mazoea ilimfanya Gehazi anatembea na mtu ako anointed Elisha. Jamaa kwa anointed ambaye jamaa ambaye mifupa yake wakati amekufa ilifufua mwanajeshi akiwa vitani. Lakini Elisha akiwa anatembea na Gehazi, Naaman amekuja, ameombewa, ameenda. Baada ya Naaman kuenda, Gehazi ametoka kichini chini, ameenda kuomba Naaman zile sadaka Elisha alizikataa. Akamwambia, si bwana wako alisema hamtaki? Akasema hapana, nipatie mimi, bwana wangu amesema nichukue, nipatie. Gehazi akapewa vitu na Naaman mkoma, sadaka zile Elisha alizikataa. Na Gehazi matokeo yake akati amerudi kutoka kwa Naaman, Elisha anamuuliza umetoka wapi? Anasema bwana wangu nimekuwa hapa. Yaani mtu anadanganya pasta wake. Ndio ujue vile kuzoea neema ni kubaya. Anadanganya pasta wake, anadanganya mzazi wake wa kiroho, anadanganya kiongozi wake aliyebeba funguo wa hatima yake. Anaulizwa umetoka hapa? Anasema hapana, nimekuwa hapa hapa, sijaenda mahali. Akamwambia roho yangu ijaenda na wewe pale umeenda, roho yangu ijaenda na wewe mahali umeenda. Akamwambia sikiza, ukoma wa Naaman uingie juu yako pamoja na watoto wako. Hebu angalia nini kinafanya Gehazi badala apokee double anointing, double portion kama vile baba yake wa kiroho alipokea kutoka kwa Elia, anapokea ukoma kwa sababu ya kutoheshimu neema. Sema neema. Na kuna watu wengi leo wapendwa, wanatabiriwa vitu vizito sana, lakini kwa sababu ya kutokaa kwenye maisha matakatifu, ya kutokaa kwenye sheria za Mungu, Mungu anaonekana ni kama si Mungu alisema, ni kama si Mungu aliongea, ni kama ilikuwa ni mawazo ya pastor aliyemuombea. Bwana asifiwe. Lakini kweli ni kwamba Mungu aliongea. Ni hatari sana wakati muamini anazoea neema ya Bwana. Mtu wa Mungu, ukizoea neema ya Bwana, hata kufanya dhambi hakutakuwa kazi ngumu. Haitakuwa kazi ngumu, utafanya dhambi kwa sababu ukizoea neema ya Mungu hofu inaondokaga. Yaani unajua tu hapa pastor anioni, hapa chairman anioni, hapa apostle anioni. Lakini kumbuka ya kwamba hata kama apostle hakuoni, hata kama pastor hakuoni, Mungu akiwa mbinguni anakuona. Sema amina. Naomba mchana wa leo katika jina la Bwana. Yesu akasema kila pando asilopanda baba yangu lazima litangolewa. Na chochote adui amepanda kuzuia mavuno yako, lazima Jehova atangoa katika jina la Bwana majeshi. Lazima Bwana atangoa mapando ya maneno, mapando watu wamepanda kupitia madawa, kupitia kuongea. Natangaza Bwana atangoa. Natangaza Bwana atangoa. Sema power. Hata wale wanasema mwanao hatasoma, ni mtume kusema kwamba mtoto wako atasoma. Atasoma na atamaliza. Jana nimetumiwa matokeo ya mtoto mmoja aliyemaliza form 4 mwaka jana. Wale tulikuwa na nyinyi Taita pale Kitivo kwa kanisa Restoration Church Kitivo, mlimuona ndugu mmoja ambaye aliniletea mbuzi beberu. Na huyo ndugu amewahi tufuata mikutano Mombasa, kama mnakumbuka chema. Tukamuombea Mombasa, amewahi tufuata tena kwa mkutano tukiwa Taveta. Na pia amewahi kuja hapa Nairobi. Na kila mara angesema tu mtoto wangu Apostle 2025 ndiye anamaliza form 4.
Natamani mwanangu aende university. Mtoto wake amepata B+. Usiku tena nikapigiwa na mama mwingine. Akaniambia, mtu wa Mungu huwezi nikumbuka, lakini uliombea mwanangu alikuwa anafanya vibaya sana. Alikuwa anapata D na nilikuwa naona anaelekea E. Lakini kwa neema ya Mungu ametoka na B. Sema amina. Huyu mama alijua kumkumbusha Mungu. Kila wakati anapiga simu kwa mtumishi wa Bwana, tamka jambo kwa mwanangu apostle. Yaani kumkumbusha Mungu, mtu wa Mungu akuonyesha kwamba unamchosha. Kumkumbusha Mungu tunaposema ni nini? Ni kudai haki yako. Sema kudai haki yako. Kumkumbusha Mungu ni kusema nini? Ni kudai ahadi zile Mungu ametuahidi. Maandiko yanasema kwamba ahadi za Bwana ni ndio. Chochote Mungu ameahidi kwenye maisha yetu lazima kitimie. Sema amina. Na kuna uwezekano labda pengine kuna mzazi vile ulitarajia mtoto atafanya, amefanya tofauti na vile ulitarajia. Nataka kusema ya kwamba kukosa A na B si mwisho wa mafanikio. Sema amina. Kufeli kwake kwa form 4 si Mungu amefeli kumbariki. Mungu anabariki waliosoma na anabariki wale hawajasoma pia. Anainua wasomi, anainua wasiosoma. Sema amina. Kwa hivyo isifanye mzazi ikaleta uhasama ama uadui kwa sababu mtoto hajaleta kile ambacho alikuahidi, amefanya tofauti na vile ambavyo ulitarajia. Mtie moyo, ndani ya hicho anaweza kuja kuajiri watu ambao walimshinda wakiwa darasani. Sema amina. Hebu turudie mstari. Okay, umetuweke Wafalme, okay. Tusome Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari wa 27. Hebu tusome sote kwa pamoja. Ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako hata milele. Sababu ya nini? Kuzoea neema. Ambia mtu ni hatari kuzoea neema ya Mungu. Ni hatari. Ni hatari. Hatari mbaya. Ona Naamani anapokea ukoma. Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Mungu akikubariki, Mungu akikuinua, kumbuka wanyonge walio chini yako. Mungu akikubariki, usiache imani, usiache wokovu, kwa sababu Mungu amekubariki, amekupatia pesa. Sasa leo unasema wokovu na ukae. Hapana. Kumbuka anasema anaweza kushusha, anaweza kuinua, anaweza kubariki, anaweza kulaani. Sema amina. Mkumbushe Bwana. Hebu turudie hilo andiko letu. Isaia.
Isaya 62:6. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu. Hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya.
Kuna ulinzi Bwana ameweka juu yako, usiwe na mashaka. Kuna ulinzi Mungu ameweka. Wale wanapigana na wao wasikusumbue. Mungu amehakikisha ulinzi kwako ni kamili. Usisumbuliwe na wale wanakupiga vita, usisumbuliwe na wao. Wale wanaongea kinyume chako wasikusumbue. Wewe sumbuka tu na uhusiano wako na Mungu. Mungu atashughulika na wale wanapigana na wewe. Sema amina. Usiangalie wale wanakufuata maadui ni wangapi. Angalia uhusiano wako na Mungu wa mbinguni, nini ameahidi kwenye maisha yako. Maana kazi ya maadui ni kazi ya Bwana kupambana na wao. Na Mungu atapambana na wao tu. Atapambana. Hata kama ni watu wa familia wanasema utabarikiwa, atapambana na wao. Atapambana na wao. Hata kama anaweza kuwa umekaa naye kanisani ni adui wako. Mimi nimesema hivi, wewe hutamwambia. Mimi nasema Mungu atapambana na yeye. Ai, mbona niangalie vibaya hivyo jamani? Kwani Yusufu si alikuwa ndugu zake ndio alikuwa maadui, alikuwa ni makazi? Si ndugu zake wamezaliwa na yeye? Kwa hivyo unaweza kaa na mtu kwa kiti kumbe ndiye hataki ubarikiwe. Kwa nini? Kumbuka ya kwamba Yesu alitembea na Yuda Iskariot. Uongo ama kweli? Unaweza kaa na mtu kwa kiti karibu, kumbe hataki ufanye nini? Na unaweza kaa na mtu kwa kiti karibu, kumbe ndiye anayefanya ufanikiwe. Maombi yake ndio amekufikisha mahali umefika. Ni vile ujuage vile anakuombea. Sema amina.
Unajua kuna vitu ukiongea kanisani mtu kwa hivyo apostle anamaanisha sisi sote kanisani ni maadui. Wewe ndio unaitafsiri hivyo. Lakini kumbuke ya kwamba tunaweza kaa na watu, unaweza kaa na mtu kumbe ndiye kizuizi cha maisha yako. Hujaona kanisani wewe watu wanaomba wamezama kwenye maombi na mtu mwingine anachiu. Wamezama, yeye anacheka, anaangalia vile watu wanaomba, anapiga nduru, anacheka. Kama mtu anaweza cheka watu wakiomba, amekuwa referee kwa ibada. Mtu akianguka amegeuka pande ile. Pande mtu akitapika amegeuka pande ile. Nako kwa ibada. Juzi nisikia Apostle Kimani anasema hivi. Akasema hivi, ndani ya bahari kuna kuwaga na chura. Ndani ya kisima kuna chura. Akasema kwa hivyo ukiona mtu wa Kingdom Seekers akifanya vituko huko nje, huyo ni chura wa Kingdom Seekers. Umeipata hiyo? Ukiona mtu wa Kingdom Seekers anafanya vituko huko, hiyo ni chura ya Kingdom Seekers. Na mimi niseme ukiona mshirika wa Trolic anafanya vituko kule nje, hiyo ni chura ya Trolic. Lakini ndani ya chura kuna samaki. Nirudie tena. Nirudie tena. Nirudie tena. Hebu shika mtu mkono. Mwambie ukiona mwana Trolic anafanya vituko kule nje, venye apostle afanyagi, Pastor Agnes afanyagi, Pastor Kipto afanyagi, Pastor Fred afanyagi, Pastor Jones afanyagi, jua ni chura wa Trolic. Hata kama upigi makofi, jikaze tu upige basi. Jikaze tu, jikaze. Wewe uone mtu anakunywa pombe, apostle akunywa pombe. Uone mtu anakunywa pombe, Pastor Agnes akunywa pombe. Uone mtu anakunywa pombe, Pastor Kipto akunywa pombe. Huyo ni chura ya. Hata kama anakunywa ndani ya nyumba, hataenda kwa bar, ni chura ya. Sema amina. Sema amina. Uone mama ambaye ameokoka na amejaa michipuko, ako na mume, ako na mpango wa kando, hiyo ni chura ya. Huyu ni mama ako na bwana, hatosheki na ndoa yake, anarusharusha macho kama banta, ni chura ya. Hata kama hutasema amen, malaika atasema amen. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Natangaza mchana wa leo ya kwamba kwa mwili wa Yesu na damu ya mwana kondoo, roho ya mikosi, roho ya madeni itatoka katika maisha yako. Mwaka jana umekopa watu, natangaza mwaka huu utakopesha watu. Mwaka jana umeomba watu, natangaza mwaka huu watu watakuomba pesa. Sema power. Sema ya. Kama sina mtu wa kubadilishia roho ya madeni mwaka huu, kama hakuna mtu hapa kanisani, naomba nipate mtu kwa mtandao mwenye amechoka na madeni. Maana watu wako tayari kuchukua. Hiyo si amen ya mtu mwenye anapokea jamani. Naomba huu mwaka waliokubandika nickname kwa sababu ya matatizo, waliokubandika nickname kwa sababu ya mapito unapitia, Mungu wa majeshi aliye mbinguni akupatie jina jipya. Watakuita mbarikiwa, uitwe mbarikiwa wa Bwana. Sema haleluya. Natangaza mwaka huu, awe ni dada yako, awe ni brother yako aliyekudharau, uwe baraka kwake, uwe baraka kwake, uwe baraka kwake. Sema power. Sema Baba nisaidie. Sikia hii, tukimkumbusha Mungu, wakati tunapomkumbusha Mungu mwaka wa mavuno, inatusaidia na sisi wenyewe kukumbuka. Tukimkumbusha Mungu inatusaidia kukumbuka. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 kinasema hivi: utakapobarikiwa na mashamba, kondoo zako watakapoongezeka, dhahabu ikiongezeka, Pesa ikiongezeka, usimsahau Bwana Mungu wako. Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 inasema pesa yako ikiongezeka, kondoo wako wakiongezeka, usimsahau Bwana Mungu wako. Kwa hivyo ukimkumbusha Mungu kwa kile unataka afanye, wakati Mungu amefanya, itakusaidia kukumbuka kwamba ni Mungu aliyekutendea, si nguvu zako. Tuanzie mstari wa 11. Inasema, jihadhari usije ukasahau Bwana Mungu wako kwa kutoshika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia, utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Mstari wa 13. Na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka. Mstari wa 14. Basi hapo moyo wako usiinuke ukasahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Mungu anasema wakati utakapoinuliwa na Mungu, wakati Mungu anapokuponya, wakati Mungu anapokubariki. Wewe hujawahi ona mama amepata mimba, anakaa nyumbani mimba mpaka anazaa nyumbani, anaenda kanisani mtoto akiwa na miezi 6. Huyo mtu amekumbuka mahali Mungu amemtoa? Sijaona mahali maandiko yanasema ya kwamba mwanamke akipata mimba akae nyumbani. Ushaisoma mahali? Biblia inasema ya kwamba Mungu ndiye anayefunga tumbo na Mungu ndiye anayepeana watoto. Imesema hivyo kitabu cha Isaia 66 mstari wa 9 inasema mimi ndiye nifunguae, mimi ndiye nifungae tumbo, mimi ndiye nifunguae tumbo. Ndiye anayefunga, ndiye anayefungua. Lakini unamuona mtu anakaa kwa sababu anasema mimba haitaki watu. Mimba haitaki kuona mlango wa kanisa. Ai, sasa mimba iko na macho. Ati mimba haitaki viti vya kanisani. Sasa mimba inajua mahali watu wanaketi. Ndio maana nikienda kanisani nasikia kutapika. Si mimba, ni roho. Ambia mtu ni roho. Je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe? Asema Bwana. Mimi nizalishaye nifunge tumbo, asema Mungu wako. Mungu ndiye analeta watoto karibu wazaliwe, afunge tumbo. Na kama ndiye anazalisha, kama ndiye anasongesha watoto, ni Mungu anauliza. Bwana asifiwe. Ambia mtu usisahau. Bwana anasema wakati pesa inaongezeka usisahau. Wakati mali inaongezeka usisahau mahali Bwana amekutoa. Kuna watu wanasahau. Wanasahau wapendwa. Kabisa. Kuna watu wanasahau mahali Mungu amewatoa. Yaani anakula, analala bila kuomba. Si amesahau? Anaamka asubuhi anaenda kazini bila kuomba. Si amesahau? Amesahau ya kwamba chakula amekula ni Mungu amempatia. Kazi anaenda ni Mungu amempatia. Na anasahau kujiombea akienda kazini. Anasahau kuweka barabara kwa mikono ya Bwana. Anasahau kuombea watu anafanya nao kazi, si wote wameokoka. Kuna watu wanaabudu miungu. Amesahau kumkaribisha Mungu pale. Sema amina. Bwana amesema usisahau. Mwambie mtu tena, mkumbushe Bwana. Mguse, mwambie mkumbushe Bwana mwaka huu. Kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 6. Kwa wale wenye kuandika, Petero wa pili mlango wa kwanza mstari wa 12. Timotheo wa pili 1:6 na Petero wa pili 1:12. Naomba tusomewe.
Timotheo wa pili 1:6, Biblia inasema, kwa sababu hiyo nakukumbusha Uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Paulo anamuona Timotheo akiwa na ulegevu wa kutumika. Jambo la pili, anamuona Timotheo akiwa muoga. Jambo la tatu, anaona kwa Timotheo kutokuwa na kiasi. Vitu vingapi? Ametaja vitu vitatu. Amesema usikose kuchochea. Turudi ule mstari wa 6. Turudi mstari wa 6. Mstari wa 6, please. Anasema kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu. Yaani kuchochea ni kama vile umeweka chakula jikoni, usiposongesha kuni chakula itaiva. Kama ni makaa yamepungua, usipoongeza makaa chakula itaiva. Wakati unatumika unachochea kipawa chako. Wakati umepata nafasi ya kufanya kile umepewa kufanya, unachochea huduma yako. Anamwambia chochea huduma uliopewa kwa kuwekewa mikono. Karama ni huduma, karama ni kipawa. Chochea kipawa chako, anakumbushwa. Kwa hivyo ukiona we kama ni kiongozi, kiongozi mwenzako anakupigia simu, mtu wa Mungu uko wapi? Anajaribu kukukumbusha chochea karama yako. Huo uongozi ni karama, sema ni karama. Iwe ni mwimbaji, wakati unaona mwimbaji mwenzako anakuuliza mbona sijakuona kwa mazoezi, usimhukumu. Anasimama na maandiko, anakukumbusha kwamba chochea karama yako. Ambia mtu chochea karama yako. Chochea karama. Wapendwa, kila mtu aliye kwa ibada ana karama yake. Kuna watu karama ni kupiga makofi. Kuna mtu karama yake ni uongozi. Kuna mtu karama yake ni uimbaji. Kuna watu karama ni uchungaji. Kuna watu karama ni wapisho jikoni. Kuna watu karama ni walimu wa Sunday school. Bwana anasema chochea karama ya huu mwaka wa mavuno. Chochea karama yako, maana utavuna. Sema amina. Natangaza mavuno juu ya karama yako. Natangaza mavuno kwa kiwango utakapomtumikia Bwana. Natangaza mavuno kwa karama yako. Sema haleluya. Hebu tusome sote. Imesemaje mstari wa 6? 1 2 3 twende. Asante. Paulo aliweka mikono juu ya Timotheo na Timotheo akapokea, kwa sababu karama tunapokea kupitia kuombewa, na kile kitendo cha kuombewa ni kitu kinapandwa. We kupokea ni kuvuna. Wakati chema ninakuombea ninapanda, wakati unapokea unavuna. Sema amina. Bwana asifiwe. Wakati ninakuombea, iwe ni chochote nataka upokee, aidha biashara, aidha ndoa, ninapanda. Sema amina. Na wewe wakati unapokea unavuna. Kwa hivyo Paulo tunaona ya kwamba amepanda na Timotheo amevuna karama. Kuna watu mko hapa mna karama ya ushauri. Yaani mtu akikueleza kitu vile utakaomshauri atakwambia hakika mimi nimetosheka. Yaani nilikuwa nimeamua nikatafuta sumu. Nilikuwa nimeamua tu nikatafute kamba. Nilikuwa nimeamua iondoa, nimeachana nayo. Sasa bagi, hata bagi niliacha kwa jirani, nikitoka hapa naenda kurudisha nyumbani. Hujamuombea, ni advice tu umempea. Sema ni karama hiyo. Hiyo ni karama. Yaani kuna mtu hajakupa pesa, lakini vile atakuongelesha, unamwambia hata imeshinda pesa. Maneno umeniongelesha, moyo wangu umepona na nimepata nguvu na matumaini, naona Mungu atakuja, naona Mungu atakuja. Ni maneno tu ameongea. Na si pastor, ni karama hiyo. Na hata kuna watu wana karama kukula. Yaani anakula mpaka mna complain. Niliona juzi mwingine anaombewa. Akaulizwa hivi na Pastor Zeke, unakulaga chapati ngapi? Anasema nakulaga chapati 12. 12 tukiwa kwa meza, lakini pale jikoni nimepiga kama 3 4 hivi. Lakini kwa meza napiga 12. Mama si mwanaume, mama. Hebu angalia wa mama kama mko karibu na wao. Anakula chapati ngapi? 12. Hiyo si ni karama? Hiyo si ni karama?
Karama amepokea kwa nani? Kwa shetani. Chapati 12 pastor na maharage. Pastor Ezekiel akamuuliza, ukimaliza na kunywa maji? Akasema na kunywa maji pastor. Na kunywa maji kabisa. Na pastor akamuuliza, hausikiagi shida kwa tumbo? Hata nasikia hapa sasa nimeshiba. Bila chapati 12 mimi sijakula chapati. Baada ya maombi ameenda amerudi. Pastor akamuuliza, unakulaga ngapi siku hizi? Akasema, pastor, hata chapati 2 simalizi. Ni kila moja nusu inayofuata haitaisha nimeshiba. Leo naomba Mungu akupatie karama ambayo utaleta faida kwenye ufalme wa Mungu, si karama kula chapati 12. Sema amina. Ninakuombea mwaka huu wa 2026 Mungu akuanoint kuliko mwaka jana. Unatangaza fresh anointing juu yako, utumike kupita kawaida. Ikiwa ni mwimbaji, natangaza mafuta ya Bwana. Ikiwa ni waombezi, natangaza mafuta ya Bwana. Natangaza ya kwamba hiyo karama yako watu wataokoka, watu watabarikiwa, watu watapona. Sema power. Viongozi ninawaombea mwaka huu, Mungu wa mbinguni akuongezee nguvu, hekima, maarifa na ujuzi, vile utafanya kazi ya Mungu iwe rahisi katika jina la Bwana. Mahali ulishindwa mwaka jana, natangaza mwaka huu utashindwa. Hautashindwa huu mwaka. Na kanyaga madhabahu nikisema popote ulishindwa mwaka jana, huu mwaka utashindwa. Ambie wale walikutemea mate, wale walikukejeli, waambie mtaniona view sasa, wafanyie mtaniona view sasa. Mimi ninaamuru huu mwaka kwa karama ulionayo ndani yako. Labda una karama ya biashara, labda una karama pengine ya huduma fulani, labda wewe ni fundi, hiyo ndio karama yako. Kwa hiyo karama labda wewe ni nurse, labda wewe ni daktari, labda wewe ni mwalimu, watu watamani kupiga selfie na wewe. Kiwango ambacho Mungu wa mbinguni anakuweka huu mwaka, ukitokelezea kwa mikutano, ukitokelezea mahali, waseme naomba kupiga picha na wewe, naomba kupiga picha na wewe, naomba kupiga picha na wewe, naomba kupiga picha na wewe. Natangaza mwaka huu watu watakutafuta wapige picha na wewe. Natangaza mwaka huu watu watakutafuta kuomba namba ya simu. Sema power. Tingisha mtu mwambie huyo ni mimi huyo. Hebu mtingishe vizuri mwambie huyo ni mimi. Wataomba namba yangu ya simu. Nakukumbusha usiache kuchochea. Nami nakukumbusha leo mtu wa Mungu, usiweke maono yako chini. Una maono ya biashara mwaka jana hukufungua, una maono kuwa na gari mwaka jana hukununua, usiweke chini. Tembea nayo kwa mikono, yabebe maono yako bila uoga. Natangaza utungu wa kuzalisha kila maono. Natangaza utungu wa kuzalisha kila maono. Chochote ambacho umebeba, natangaza ya kwamba huu mwaka utazalisha baraka yako, utazalisha biashara yako, utazalisha shamba lako, utazalisha. Sema power katika jina la Bwana. Sema amina. Ninanena tena narudia ya kwamba chochote ulitabiriwa mwaka jana, nimekuja nikukumbusha kwamba hiyo lazima itazaliwa. Kila mimba uliyobeba, kama ni kutoka 2020, 2021, 2022, 2023, 2024, 2025, huu mwaka Mungu atazalisha. Natangaza Bwana atazalisha. Natangaza Bwana atazalisha. Sema power. Sema amina. Ni Mungu atafanya, si wewe utafanya. Ambia mtu ni Mungu atafanya, wala sio mimi nitafanya. Katika damu ya mwana kondoo. Sema baba yangu, baba yangu, katika damu ya mwana kondoo, mikononi mwako Mungu niko hapa. Asante kwa kunikumbusha katika jina la Yesu.
Mtu wa Mungu, nimetumwa na mimi nikukumbushe ya kwamba wewe ni uzao wa Ibrahimu, uzao wa Isaka na Yakobo. Na kama ni kizazi cha Abrahamu, kizazi cha Yakobo, baraka za Ibrahimu ni sehemu yako, baraka za Isaka ni sehemu yako. Nimetumwa nikukumbusha ya kwamba wanaopigana na wewe Mungu atapigana na wao. Anasema ya kwamba atakuwa adui wa maadui zetu, atapigana watu wanapigana na sisi, Mungu atapigana na wao. Mungu atapigana mwenyewe. Sema amina. Kuna watu wanasema utaolewa, nimekuja kusema utaolewa. Kuna watu wanasema utazaa, natangaza ya kwamba utazaa. Kuna watu wanasema utajenga, natangaza ya kwamba utajenga. Kuna watu wanasema ya kwamba hautanunua gari, natangaza ya kwamba wataona number plate ya gari yako, watasoma number plate yako. Kuna watu wanasema mtoto wako atasoma, nimekuja kusema ya kwamba ukoo wa huyo mtu wataajiriwa na mwanao, wataajiriwa na mwanao. Sema power. Ninageuza walioua ng'ombe zenu, walioua mbuzi na kondoo. Ukigrow nyumbani kwenu kulikuwa na ng'ombe, kulikuwa na mbuzi, kulikuwa na vyakula vya kutosha. Nini imetokea katikati ya safari? Shetani ambaye anaitwa mwizi, kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 10, alikuja kuiba tena kuharibu. Bwana amenituma nikwambie, kile parare wamekula, kile nzige wamekula, kile madumadu wamekula, Bwana ataregesha. Bwana ataregesha. Kwa sababu gani? Ni mwaka wa mavuno. Bwana ataregesha. Kwa sababu gani? Ni mwaka wa mavuno. Bwana ataregesha. Kwa sababu gani? Ni mwaka wa mavuno. Kila mashetani, mapepo yao, majini yao, madawa yao, mazingaombo yao, tunawaregeshea. Tunatangaza, tunawaregeshea madeni yao, roho ya madeni tunawaregeshea, roho za magonjwa tunawaregeshea, roho za laana tunawaregeshea katika jina la Yesu. Ruka juu sema power, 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 power. Ruka juu sema power, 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 power. Power, power. Ruka juu sema power, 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 power. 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 Power, power. Power, power, power. Hebu piga saluti yako, tembea miguu miwili mitatu. Power, power. Watakupigia saluti. Mwaka wa mavuno watapiga saluti. Watapiga saluti. I prophesy to somebody ya kwamba this year watasaluti mbele yako. Wasaluti mbele yako juu ya biashara, juu ya biashara, juu ya boma yenu, juu ya career yako. Watu watapiga saluti. Sema power. Tafuta watano wapatie, waambie watapiga saluti mbele yangu. Ya pili mwambie watapiga saluti mbele yako. Mwambie watakusalimia kwa heshima. Watakusalimia kwa heshima. Ninakuombea mchana wa leo ya kwamba kuna watu walikudharau, kuna watu walikutemea mate, walichafua jina lako, wakachafua ndoa yako, wakachafua biashara. Nimetumwa na Jehova nitabirie maisha yako ya kwamba watakusalimia kwa heshima. Utasalimiwa kwa heshima. Utasalimiwa kwa heshima. Utasalimiwa kwa heshima. Utasalimiwa kwa heshima. Sema ndio, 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 ndio. Power. Ruka juu sema power. Tafuta wawili wapatie hai tena, waambie watanisalimia kwa heshima. Waambie sio kiburi. Mwambie sio kiburi. Ni kiwango kimepanda. Ni kiwango kimepanda. Mwambie ni kiwango kimepanda. Sio kiburi, mtu wa Mungu, usinielewe vibaya. Neema imeongezeka. Sema amina. Sema amina. Na kuombea Karama iliyo ndani yako na kutumu kawashe moto ushago, na kutumu kawashe moto kaploti, na kutumu washe moto kwa majirani. Mahali popote utakanyaga, tunatangaza moto wa Bwana. Mahali popote utaenda, ninakutuma wewe, nenda kawashe moto. Natangaza ya kwamba washa moto kwa boma, washa moto kwa ploti, washa moto Kenya, moto wa revival, moto wa injili, moto wa maombi. Tunawasha leo, tunawasha leo, tutawasha leo. Sema power. Petero wa pili mlango wake mlango wa kwanza. Nguvu ya Mungu, mruhusu Roho Mtakatifu akianza kukuhudumia usimzuie. Ibada ya leo watu watatabiri. Kuna watu wataprofesai leo. Kuna profetesi wako hapa. Karama zilizo ndani mwao nazichokola leo, nazichokola leo. Nimetumwa niwakumbushe, we Debora, we Debora, we Debora, nimetumwa na Bwana. Masaa ndio haya, mataifa wanakungojea, mataifa wanakusubiri, mataifa wanakusubiri, mataifa wanakusubiri. We Joshua, we Joshua, we Daudi, mataifa wanakungojea. We Yusufu, mataifa wanakungojea. Sema power. Sikia hii, sikia hii, keti, sikia hii, ka, sikia hii. Kwa hiyo nitakuwa tayari kuwakumbusha hayo siku zote, nami nitakuwa tayari kuwabariki hayo hayo. Oh, nami nitakuwa tayari kuwatabiria siku zote, kuwabariki siku zote, kuwakumbusha ya kwamba alichobariki Mungu hakuna wakulani, alichoinua Bwana hakuna kususa. Bwana akibariki hakuna wakulani, Bwana akiinua hakuna kususa. Natangaza, watapigana na wewe lakini hawatakuweza. Watapambana na mimi hawataniweza. Watapambana na maono hawatayaweza, hawatayaweza, hawatayaweza. Huwezi kuyazuia maji. Huwezi zuia maji ya mafuriko wakati yametengeneza mkondo wa kupitia. Maji hufuata mkondo, huwezi zuia maji. Mungu akufanye maji ya mafuriko ya kwamba hakuna kuzuiliwa. Hautazuilika, hautazuilika, hakuna mahali utakwama. Nimekuja kusema utakwama. Petero anasema, kwa hiyo nitakuwa tayari kuwakumbusha hayo siku zote, ijapokuwa hamuyajui, ijapokuwa mnayajua na kuthibitishwa katika kweli mlio nayo. Yaani kabisa unafahamu ya kwamba kuna Mungu aliyekuokoa, kuna Mungu aliyekununua kwa damu ya mwanaye. Ni damu gani ya mnyama inatolewa sadaka ikumalize kama unaishi maisha matakatifu unatembea na Mungu? Ni nani? Ni nani anaweza kuzuia baraka yako? Ni nani? Nionyeshe ako wapi? Nionyeshe. Vile mtoto analia anafika nyumbani, unatoka kwa nyumba mnakutana kwa mlango na mle, mwanangu nyamaza. Nani amekuchapa? Nionyeshe nani amekuchapa. Nionyeshe. Uko ready kupambana kwa sababu ya mwanao. Nani amepiga mwanao? Nani amepiga kofi mpaka vidole vimechora kwa mashavu? Unatoka na ujasiri. Vita vyetu si vya damu na nyama, ni vita vya kiroho, vya kupambana na ufalme wa giza, mamlaka giza, mapepo katika ulimwengu wa roho. Na akasema silaha zetu zina nguvu hata kuangusha kila ngome na kila ufalme na kila elimu inayojiinua kinyume na Kristo. Kila elimu inajiinua kinyume na Kristo itaanguka, uvune baraka zako. Natangaza huu mwaka Bwana akupatie kuvuna baraka za maadui zako. Bwana akupatie kuvuna faida ya maadui zako. Bwana akupatie kuvuna amani ya maadui zako. Sema power.
Fanya ukalia mwaka jana, walie mwaka huu wakati unacheka. Tutoke hapo. Jambo la pili, kile kitakusaidia kuvuna mwaka huu. Jambo la pili. Jambo la pili, kile kitafanya uvune mwaka wa mavuno. Inasema usijizuie kupanda mbegu zako. Ambia mtu usijizuie kupanda. Kitabu cha Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 7. Wagalatia 6:7. Kwa haraka tu msomaji wangu.
Wagalatia 3:6.
Yes.
Biblia inasema kama
Wagalatia 6:7 haianzi na kama.
vile
Inaanza msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Hebu tusome mtumishi.
Wagalatia 6:7 Biblia inasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Mungu akupe kuvuna mbegu zako. Imetosha kutumiwa na watu unabaki pale pale. Imetosha watu kutumia idea zako unabaki pale pale. Imetosha watu kutumia energy yako unabaki pale pale. Imetosha watu kutumia ujuzi, ufahamu na maarifa ulionayo unabaki pale pale. Bwana amesema Mungu hadhihakiwi. Chochote unachopanda lazima utavuna. Chochote umepanda kama mteule hawezi vuna mtu mwingine mbegu yako. Ila tu ukipanda na umuache Mungu, basi adui atavuna, kwa sababu kuna kipindi Waisraeli wangepanda, Wafilisti wanavuna. Nini kilipelekea Wafilisti kuvuna mashamba ya Waisraeli? Bible inasema ya kwamba Israeli walimtenda Mungu dhambi. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 ukianzia mstari wa kwanza utaona pale. Waisraeli wanapanda, Wafilisti wanavuna. Na hiyo ikapeleka Israeli kuishi hawana jasho lao, hawana vyakula, hawana mavuno. Ikapelekea Israeli kuwa na njaa kwa sababu chakula chao kinaliwa na maadui. Lakini walipomrudia Mungu, Mungu akaja tena akawainulia mtu anaitwa Samsoni. Samsoni aliinuliwa na Mungu ili asimamishe Wafilisti kuwanyanyasa Waisraeli na kuvuna mashamba yao. Nami naomba Mungu akuinulie Samsoni katika maisha yako. Mungu akupatie nguvu iliyokuwa ndani ya Samsoni ndani yako. Sema amina. Maana alipoinuliwa ndiye aliyenyamazisha vita vya Waisraeli na Wafilisti. Hawakuvuna tena mashamba yao, lakini kila wangepanda wanavuna. Na haikuishia hapo, tunamuona tena Mungu Israeli amemwacha Mungu wa mbinguni alipomrudia akawainulia Gideoni. Gideoni ameinuliwa na Mungu kwa sababu ya kuzuia Wafilisti wasivune mashamba ya Waisraeli. Sema amina. Chochote utapanda na kile ulipanda mwaka jana, nataka nikuhakikishia kwamba utavuna. Ushauri wangu ni kwamba tafadhali chunga mbegu unazopanda. Kama utapanda chuki huu mwaka, utavuna chuki. Kama utapanda msamaha, utavuna kusamehewa na watu. Kama utapanda upendo, utavuna kupendwa. Kama utapanda hasira, utavuna ghadhabu ya Mungu. Sema amina. Naomba huu mwaka Mungu wa majeshi akusaidie mtu wa Mungu. Chochote ambacho unapanda kisiwe ambacho hautapenda mavuno yake. Hivyo ni kusema ya kwamba kama kuna mtu ulivuka mwaka msalimiani, samehe. Ambia mtu samehe. Kuna watu mko hapa, labda umebeba wifi yako, umebeba shemeji, umebeba cousin yako, umebeba brother, tafadhali samehe. Mwambie mtu samehe. Samehe.
Mwambie samehe. Labda umebeba mchumba alikuchumbia akakuacha, umebeba, samehe. Ambie mtu samehe. Maana ukimsamehe, aibu aliyotarajia kwako Mungu ataigeuza kuwa heshima. Waliongea vile waliongea, wakakukosa akili vile walikukosa akili, wakaongea vile waliongea, wakasema vile walisema, lakini ukitenda mema kwake Mungu atageuza yale mabaya kuwa baraka kwako. Samehe watu. Kama kuna watu ulivuka mwaka na uchungu nao, samehe. Ambia mtu samehe watu. Samehe mama mkwe, samehe baba mkwe, samehe shemeji, samehe mke wako, samehe mume wako, samehe watu. Ambia mtu samehe watu. Maana chochote unapanda utafanya nini? Utavuna. Yaani huwezi vuna kila ukupanda. Lakini Mungu ukiishi maisha yanayompendeza anaweza kukusababisha ukavuna baraka za maadui. Sikiza. Israeli ilipokuwa natoka Misri, Mungu aliwaambia ombeni vyombo vya dhahabu. Ombeni vyombo vya dhahabu, wakiwa hawajui ya kwamba safari ya kutoka Misri imefika. Wakaomba vitu kwa sababu ya sherehe waliokuwa nayo. Mungu aliwaambia ombe vitu vya thamani kupitia Musa. Ukienda kuomba sufuria, unaomba sufuria mpya, sio mzee. Ukienda kuomba kiatu, kuna harusi sina na mimi nasimamia, niko na nguo sina kiatu. Unaomba kiatu mpya. Ukienda kuomba simu, nataka kuongea na mtu, ukiangalia kama ni simu imechapa, imepigwa, imefungwa blada, unaachana nayo, unatafuta mtu mwenye simu mpya. Unamwambia tafadhali, kuna pesa natumiwa na sina simu, niko na laini. Naomba niweke laini yangu ndani, ukinitumia simu, ukinitumania pesa nitatoa, nitakuregeshea. Kumbe simu imeenda dala. Mwambie imeenda dala. Imeenda dala. Natangaza huu mwaka Mungu akupe kuvuna vitu vingine ambavyo adui alificha. Sema amina. Ninaombea kila mbegu uliyopanda ya kwamba Bwana, kuna mbegu zingine zinahitaji maji, kuna mbegu zinahitaji mbolea. Na kuitishia mbolea kwa kila mbegu uliyopanda, na kuitishia maji kwa kila mbegu uliyopanda, na kuitishia madawa ya kuua wadudu, ya kuua wadudu. Madawa ni damu ya mwana kondoo ambao tutakunywa leo. Kila mdudu ameuma mmea wako, tunatangaza ya kwamba atakufa. Hebu simama uwe, ninapomaliza simama na uwe. Ua kila mdudu. Ua kila mdudu, kanyaga. Ua kila mdudu. Kila mdudu. Ua kila mdudu. Sema kila mdudu aliyevamia mimea yangu, aliyevamia mbegu niliyopanda, leo ninakuua kwa damu ya Bwana Yesu. Leo ninakuua kwa damu ya mwana kondoo. Leo ninakuua katika jina la Yesu. Sema amina. Kitabu cha Wimbo Ulio Bora mlango wa 2 mstari wa 15 inasema, nikamatieni mbweha, wale mbweha wadogo wadogo wanaoharibu mizabibu yenu inayochanua. Kuna watu tayari mbegu zile mlipanda zimeshachanua, zimegrow, tayari zimeanza kutoa maua. Na mtu ukitoa maua ni ishara ya matunda, ishara ya mavuno imekaribia. Wimbo Ulio Bora. Niwekeni media, Wimbo Ulio Bora mlango wa 2 mstari wa 15. Wimbo Ulio Bora, wewe uko na Bible msomaji wangu. Wimbo Ulio Bora mlango wa 2 mstari wa 15.
Tukamatie mbweha, wale mbweha wadogo waiharibio mizabibu, maana mizabibu yetu yachanua.
Leo ninakamata kila mbweha kwa kila shamba. Mbweha ambao wamevamia mashamba yetu, mbweha ambao wamevamia maono yako, wamevamia biashara. Bwana amesema tuwakamate. Unatangaza kila mbweha, awe ni mbweha wa fisi, mbweha wa nyoka, kila mbweha wa maneno wanaokufitini kazini, tunawakamata leo. Tunawakamata leo. Kila mbweha aliyekamata masomo ya mwanao, aliyekamata ndoa yako, aliyekamata bradako, huyo mbweha wa pombe, huyo mbweha wa mira, sema kamata. Mbweha wa sigara, mbweha wa magonjwa, tunawakamata leo. Mbweha katika huduma yako, tunawakamata leo kwa jina la Bwana. Piga hao mbweha, piga hao mbweha, piga hao mbweha, piga, piga mbweha, piga mbweha katika jina la Yesu.
Ili uvune ni lazima upande mbegu za sawa. Na pia Mungu ametuahidi ya kwamba kila mnyama, mbweha ni mnyama, tunafahamu mbweha ni mnyama mkorofi sana, na ni mnyama ambaye ana mbio sana kuliko mbwa wa kawaida. Na mahali kwa nyasi, mbweha yeye hakimbii kama simba, hakimbii kama chita. Akiwa mahali kuna nyasi ndefu, na kwa sababu anajua kwamba anawindwa pia, anaweza uawa, huwa anatembeaga hivi. Ushamuona? Nenda kasearch tu mbweha, utaona yaani akiruka hivi ashaona kushoto na kulia hakuna adui, mbele hakuna. Anaruka mpaka atoke kwa manyasi. Akitoka kwa manyasi ndio sasa anakimbia mbio ya kawaida. Lakini simba, chui hawezi ruka hivi, hawezi. Yeye anakimbia tu kawaida. Lakini mbweha ana akili ambayo simba ana nguvu lakini hana hiyo akili. Chui ana nguvu lakini hana hiyo akili. Mbweha anafanya hivi, akisharuka hivi ashaona nyuma na mbele, alafu anaumaga akikimbia, kwa sababu anaweza kukula kitu kikiwa hai. Anauma anakimbia, anauma anakimbia. Kuna watu kwenye maisha yetu wakiona tumeanza kufaulu wanajifanya ni marafiki zetu. Wakishatimiza kile walitaka wanaondoka. Anangoja tena, akisikia umefaulu anaanza kupigia simu. Sema huyo ni mbweha. Mimi naomba kila mtu ambaye kwenye maisha yako anatumika kama mbweha, Mungu amkamate. Nasema wakamatwe. Kuna mbweha katika maombi, kuna mbweha katika maono. Wakisikia tu umetajwa, yani unaenda mahali watu wanakukaribisha kwa heshima, akitoka hapa anatoka na kinyongo, anasikia vibaya. Ukisalimiwa tu vizuri anasikia vibaya. Akisikia tu umeanza kulipia kaploti mahali, anahakikisha kwamba umekaukiwa, hiyo ploti hutalipa, pesa inaisha hivyo. Sema amina. Huyo ni mbweha, sema ni mbweha. Ukishika tu pesa mkononi, magonjwa yameanza. Huyo ni mbweha. Mwaka huu, mwaka wa mavuno, kila mbweha aliyetumwa na mwenye kujituma, Bwana amesema ya kwamba wakamatwe. Ambia mtu wakamatwe leo. Naomba wakamatwe leo. Mungu aliye mbinguni, naomba leo akufungue macho ya kiroho, akuonyeshe kila milango adui anatumia kuataki maisha yako katika jina la Yesu. Naomba leo Mungu wa mbinguni anointi miguu yako na mikono yako. Ukikutana na watu wasiokupenda, mkono wako unakuwa mzito kumsalimia, miguu yako inakuwa mzito kumkaribia. Na kama utamkaribia, ni Mungu ametaka, ili ukimkaribia madawa yake yaishe nguvu, madawa yake yamrudie mwenyewe. Sema amina. Sasa kwenye kupanda mbegu, mbegu ya kwanza unatakana kupanda mwaka huu. Mbegu ya kwanza, inua kiwango cha maombi. Omba kuliko mwaka jana. Sema amina. Mbegu namba 2 utapanda mwaka huu. Sema mbegu namba 2. Samehe wale watu ulisema huyo siwezi msamehe. Samehe. Tabia ya Mungu ni moja. Anasema hivi, usiposamehe hutasamehewa. Anasema mkiwasamehe watu makosa yenu mtasamehewa. Samehe watu ulisema hutawasamehe mwaka huu. Samehe. Na kama na kushinda nifate, nitakupatia namna ya kusamehe. Kwa neema ya Mungu, Mungu atanisaidia, nitakupatia namna ya kusamehe. Mbegu ya tatu natakana kupanda mwaka huu, badilisha mbinu za kumwabudu Mungu. Kubadilisha mbinu ni kusema wewe kawaida unaingia kanisani kama worship zimeisha, unaingia kanisani praise imeisha. Mwaka huu usikubali kuingia kanisani kama worship imeisha. Usiingie kanisani kama praise imeisha. Kama hujawahi jua, kuna unabii Mungu anaachilia kipindi wakati tunamwabudu. Kuna majibu Mungu anaachiliaga wakati unaimba. Hebu angalia, Elisha ameambiwa hatuna maji. Hakuanza kuomba, aliwaambia nitafutieni mpiga kinanda. Mpiga nini? Hiyo ni kumaanisha alialika praise and worship waanze kuimba.
Niitieni mpiga kinanda. Bwana asifiwe. Huu mwaka badilisha mbinu ya kumwabudu Mungu. Usiingie kanisani kipindi watu wanatoa sadaka. Kuna vitu utakosa. Labda malaika wako alitumwa asubuhi wakati wa intercessor. Yaani ukitaka kujua jamani shetani ni mbaya, ona vile unarauka kwenda kazini. Hebu wewe ona vile unarauka kwenda kazini. Hata sometime hakunywi chai na unaenda. Lakini angalia kanisani, kwanza Sunday ndio kuna kwa na dozi ya usingizi mzuri. Ukipinduka pande unasikia tu kujinyosha. Ukipinduka pande unasikia tu kujinyosha. Yaani usingizi ni mtamu. Na hiyo siku hakunaga yani siku zingine unaamkaga na hamu ya chai asubuhi. Lakini Sunday unasikia hata chai utakunywa saa 5 ama utakunywa saa 4. Ona vile unarauka kwenda kutafuta vitu sokoni. Alafu kumbuka ya kwamba ni Mungu anakupa ulinzi ukiwa umepanda boda boda, anakupa ulinzi umepanda matatu, wengine wanaibiwa simu, hujawahi ibiwa simu, wengine wanatapeliwa, hujawahi tapeliwa, hujawahi umia, hujawahi pata ajali. Lakini wakati Mungu anataka ushirika na wewe, nakwambia hata wengine anaamka asubuhi afungue duka, afungue tomato, afungue mboga, afungue samaki, auze omena, afungie watu tomato, akimaliza ndiye aende kanisani. Ambie mtu hapana, hiyo hapana. Huu mwaka badilisha mbinu ya kumwabudu Mungu. Badilisha mbinu. Hiyo ni mbegu umepanda. Kulikuwa na Mkikuyu mmoja kule Mumias. Alikuwa na Nissan 12 za matatu zinapiga Busia, Busia Mumias, Busia Mumias. Ikifika Jumapili Nissan 12 unazikuta Shibale Town. Alikuwa na Shibale, alikuwa anaitwa Rejoice. Kama umeishi Mumias kuanzia 204 kurudi nyuma, ukatembea Shibale ama Mumias Town ama Busia, lazima ulijua Nissan za Rejoice. Alikuwa anaitwa Rejoice. Nissan 12 Jumapili haziendi kazini, zinapaka. Lakini angalia we na boda boda, boda boda tu. Boda boda. Hata chai, hata mswaki unapigia kwa njia ukienda. Customer amekuita. Na ni pikipiki. Mwenzako alikuwa na Nissan 12 zinapaki Jumapili haziendi kazini. Kutoka kwa Nissan, nakumbuka nikitoka huyo bwana, Mungu alikuwa amemuongezea supermarket. Kutoka kwa Nissan 12 nilitoka Western akiwa tayari na supermarket. Sema amina. Badilisha mbinu ya kumwabudu Bwana. Mbinu ya kuombea kwa kitanda. Ati leo nitaombea kitandani. Mtu wa Mungu tusidanganye. Maombi unaomba kwa kitanda umelala, huwezi linganisha na maombi unaomba umepiga magoti. Bwana asifiwe. Wangapi tunaomba kama tumelala? Usinidanganye. Tuinue mkono tu. Wangapi tunaomba kama tumelala? Tunasaidiana. Tumesema tukumbushe. Inua mkono juu. Inua mkono juu. Wale tunaomba kama tumenyoosha kwa kitanda. Tuinue mkono tusione haya. Badilisha mbinu. Sasa mimi leo nikushauri, badala uombe umelala, omba umepiga magoti. Kwenye Biblia hakuna mahali inatuambia tunaweza omba kama tumelala. Tunaweza omba kama tumepiga magoti. Ikiwa umelala imetokana na magoti. Kuomba ukilala chini kwa floor kumetokana, kumezaliwa na kupiga magoti. Na Israeli wangeomba mpaka mtu alale chini, utasikia kwamba alipiga magoti akainamisha kichwa mpaka uso wa nchi, akashikanisha kichwa chake na magoti, alafu akalala chini. Hayo ndio maombi Ezra aliomba. Wakati wa Israeli wamechangamana na mataifa mengine, wameoa ndoa tofauti, Ezra aliomba maombi ya kulala chini na kujigagaa chini, kujipaka matope mpaka watu wakaitana. Ezra ana shida gani? Kwa muda wako ukajisomea kitabu cha Ezra mlango wa 10. Soma yote, utaona hiyo story. Walipoona vile anaomba mpaka na garagara chini, ikabidi watu wamwendee. Wakamuuliza Ezra, kuna nini? Maombi hujaomba maombi sampuli hii. Lakini kwa kitanda, sijaona mtu ameomba kwa Biblia akiwa amelala kwa kitanda akajibiwa na Mungu. Haleluya. Hebu pate mtu haifa mwambie kitanda achana nayo leo. Wangapi tunaombeaga kwa kiti? Tunaomba kama tumelala kwa kiti. Unalala kwa sofa, Unaangalia mbinguni, acha niangalie mbinguni ndio Mungu aone naomba. Inua mkono juu. Wala tunaombea kwa kiti. Inua mkono juu. Unaombea kwa kiti. Inua mkono juu. O, kwa kiti ni mmoja. Asante, wa kitanda ndio wengi. Mungu akubadilishie mbinu ya kumwabudu leo. Sema amina. Mbegu nyingine ambayo utapanda mwaka huu, panda mbegu ya kupenda watu. Panda mbegu ya kupenda watu. Mungu ni pendo. Huwezi saidia mtu kama hujampenda. Huwezi mwabudu Mungu kama hujampenda. Huwezi bariki mtu kama hujampenda. Huwezi simama na maisha ya mtu kama hujampenda. Na tunapopanda mbegu ya upendo ndani ya watu, tutavuna kupendwa na Mungu kuliko maadui wanavyotuchukia. Sema amina. Wataka Mungu wa mbinguni awe rafiki yako, jifunze kupenda hata wanaokuchukia. Wewe wapende tu. Wapende. Yaani wapende yale wanakufanyia yawarudie wenyewe. Maandiko yanasema ya kwamba adui wako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe. Ukifanya hivyo unampalia jiko la makaa kichwani pake. Biblia inasema hivyo. Unamwekea jiko la makaa. Kwa hivyo haimaanishi kwamba utampenda uende kumtembelea, ni ishara moja ya kumsamehe. Maana mtu kama hakupendi unaenda kukaa kwa nyumba yako ukifanya nini? Mkikutana msalimie, usimnyamazie, salimie yeye. Weka mipaka. Salimie, salimiana na yeye. Lakini akikupatia kitu cha kukula, tafadhali jihadhari, labda ndio mwisho wako huo. Kibebe, lakini ukifika njiani tupa, lakini usikose kubeba. Hata kama ulikuwa na njaa kiasi gani, sema roho ya ulafi toka, sitakula hii. Fuatana na hiyo kwa jina la Yesu. Na unaenda mbele. Simama kwa miguu yako miwili. Jambo la tatu litakaloleta mavuno kwenye maisha. Hebu ngoja tusome Timotheo mlango wa 3, mlango wa 2. Sorry, Wathesalonike. Wathesalonike wa pili mlango wa 3. Wathesalonike wa pili mlango wa 3 mstari wa 13 na wa 14. Niki support your point ya kwamba panda mbegu za kutosha.
Wathesalonike wa pili mlango wa 2 mstari wa 3. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote.
Mlango wa 3 mstari wa 13 mpaka 14. Mstari wa 13 mpaka 14.
Biblia inasema, lakini ninyi ndugu, msikate tamaa katika kutenda mema. Na ikiwa mtu awaye yote halishiki neno letu la waraka huu, jihadharini na mtu huyo, wala msizungumze naye apate kutahayari.
Yaani apate kuaibika. Twende 15.
Mstari wa 15.
Naam.
Lakini msimhesabu kuwa adui,
Usihesabu kuwa ni maadui,
bali muonyeni kama ndugu.
tumuonye.
Mstari wa 16.
Naam.
Sasa Bwana wa amani mwenyewe na awape amani daima kwa njia zote. Bwana awe pamoja nanyi nyote.
Hebu anzia pale juu, anzia 13 tena, rudi pale juu. Kuna kitu nataka kuongea.
Mstari wa 13.
Yes.
Lakini ninyi ndugu, msikate tamaa katika kutenda mema. Na ikiwa mtu awaye yote halishiki neno letu la waraka huu, jihadharini na mtu huyo.
Ambia mtu usichoke kutenda mema. Lakini kama watu hawashiki imani yako, kama watu hawaamini Mungu wako, jihadhari na watu hao. Ni ombi langu ya kwamba mwaka huu Mungu akupe bidii mwaka wa 2026. Neno kusema kwamba msichoke ni kumaanisha kwamba uwe na bidii, usikate tamaa ya kwamba uliomba jana Mungu hajajibu, uliombea Mungu hajafanya, umetabiriwa bado hajatimia. Usikate tamaa. Sema amina. Tusichoke kwenye kutenda mema. Ni ombi langu mwaka huu, usiruhusu moyo wako ukavunjika ama ukakata tamaa. Hata kama watu uliwatarajia kusimama na wewe wamekuacha, Mungu aliyewaleta kwenye maisha yako atakuinulia watu wengine.
Wakati Mwatela kazi iliisha, wengine wena hamkujua. Mimi tu ndo nilijua kama baba yake wa kiroho. Aliniambia, dad, kampuni niliyokuwa nafanya imeuzwa. Hakufutwa, kampuni niliuzwa ikaenda kwa management mengine. Na tuliambia kwamba kampuni ikiuzwa basi tutanunuliwa. Lakini vile kumeenda ni kama kulikuwa na karata ndani. Lakini namwamini Mungu, ijapo bado hatujaambiwa ukweli mbivu na mbichi. Mwisho aliyenunua kampuni akabadilika. Sani akaniambia naamini Mungu atanipa kazi nyingine. Wengi hamkujua. Lakini kwa neema ya Bwana, kwa sababu ya kutokata tamaa na kuendelea kumwamini Mungu, leo ako na kazi nyingine. Pe Bwana makofi. Angelikuwa ni mwingine asema sasa kama Mungu kwanza ndio umenipa huduma kanisani, mimi ni treasurer. Na Mungu watu wanachanga, mimi sichangi, watanionaje? Siendi kanisani. Sitaenda maana sina kazi. Sitaenda kanisani Mungu. Usiponipatia kazi, sitaenda kanisani. Lakini Mwatela amekuja kanisani unyo kwa unyo akiwa na familia yake. Mpaka imefika wakati Mungu akambariki. Hajabarikiwa kazi mwaka huu, ameipata last year. Mwaka jana nilipata kazi nyingine. Kwa nini? Hakukata tamaa na Mungu. Hakuacha imani, hakuacha wokovu. Inua mikono yako juu. Sema, Baba, mfalme wa mbinguni, Yesu ninakuabudu. Wastahili Elogibo. Asante kwa sababu mwaka wa mavuno. Baba nisaidie, mfalme wa majeshi. Ndani ya mwaka wa mavuno ninakataa kuvuna hasara. Nakataa kutumikishwa. Nakataa watu kutumia idea zangu. Ninabaki mikono mitupu. Ninakataa roho ya kudharauliwa. Nimekataa roho ya kuonewa. Nimekataa roho ya umaskini. Nimekataa roho ya ufukara. Baba, katika jina la Yesu, umesema kwa neno lako, Mungu nikukumbushe na tuhojiana na wewe, utanipa haki yangu. Baba wa mbinguni, unajua ni nini umeniahidi, nini watumishi wako walinena juu ya maisha yangu, nini uliniletea kwenye ndoto. Kila ndoto nzuri niliyoota miaka iliyopita, mwaka jana, hata mwaka huu ukianza, Mungu naidai kuzaliwa. Naidai Bwana kuzaliwa. Ninaidai kuzaliwa kwa damu ya mwana kondoo. Ninaidai kuzaliwa. Umesema Bwana wa majeshi kwa neno lako ya kwamba kila mbweha anayeharibu mizabibu, huyo mbweha akamatwe. Bwana wa majeshi, mzabibu wa ndoa yangu, mzabibu wa biashara, mzabibu wa kazi yangu, mzabibu wa huduma yangu, tazama umechanua maua, umechanua maua, umechanua maua. Kamata kila mbweha, kamata kila mbweha, mbweha wa siri, mbweha wa gizani, mbweha wa kichawi, mbweha wa waganga, mbweha wa laana, katika jina la Yesu, ondoka kwenye mimea yangu, ondoka kwa shamba langu, wachilia mizabibu yangu, wachilia mizabibu yangu, wachilia mzabibu wangu kwa jina la Yesu Kristo. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba katika jina la Bwana. Omba.